Hapa pembeni yangu tunaye Mheshimiwa Heche. Mheshimiwa Heche,
Naam.
karibu kwenye kipindi cha One on One cha Wachafu TV.
Kabla yote naomba kwanza, cha kwanza nimshukuru Mungu aliyeko juu.
Ndio.
Mungu aliyeko hai, na leo tutaongea mengi. Leo na kitu tutabakiza.
Na nafikiri leo kiu yangu ya maswali ambayo nataka kukuuliza itakatika leo.
Tumuombe sana Mungu.
Mheshimiwa Heche, Taifa Stars iko kwenye mashindano haya ya CHAN. Unaiona wapi?
Don't lie.
Kwanza kabisa nikwambie kwamba Taifa Stars waweze kushinda. Alisemaga hata Nyerere kwamba uweze kushinda kwa jambo lolote unahitaji vitu vitatu.
Ambavyo ni vipi Mheshimiwa Heche? Watazamaji wangu hapa wanaangalia, wanataka kuvijua.
Unahitaji vitu vitatu. Cha kwanza ni watu. Watu tunao. Tuna wachezaji wazuri, tuna kina Mzize na wengine wengi. Tuna wachezaji zaidi ya 70 uwanjani, wanaweza tukisema waingie tu 11, tukisema waingie wote itakuwa ni vurugu. Kuhusu ardhi, kitu cha pili ni ardhi. Ardhi tunayo kwa Mkapa. Kwa Mkapa hajawahi kutoka mtu. Kufungwa na kanchi kama Uganda, kanchi kama Rwanda ni aibu. Kanchi ka Rwanda hakaingia hata kwa Singida United. Ni kadogo. Tashangaa Taifa Stars tukifungwa. Tuna watu wengi. Kitu cha tatu tunahitaji uongozi bora na siasa safi kwenye huu mpira.
Kwa hiyo unavyoona Mheshimiwa Heche, tunayo uongozi bora kwenye huu mpira.
Uongozi ambao tunautaka ni uongozi ambao utasaidia. Kwanza tuna rasilimali, nilivyosema kwenye hiyo ardhi tuna rasilimali za kutosha. Mungu ametubariki, Liganga ametubariki, Mungu ametubariki, hela tunazo. Liganga pale tuna chuma. Ludewa pale tuna makaa ya mawe.
Mheshimiwa, ni Ludewa, sio Rudewa.
Sasa utaanza kudiri na hero na ara saa hizi. Tunaongelea maslahi ya Watanzania, unadiri na hero na ara. Mungu alivyotubariki akatupatia Ludewa, akatupatia nani, akatupatia makaa ya mawe, ili kwamba yale makaa yaweze kulainisha kile chuma.
Sasa vinaingilianaje na nilichokwambia kwamba kuhusu Taifa Stars kupita kwenye haya mashindano?
Ndio hivyo kwamba tuna ziwa pana nambari 2 Afrika, ziwa la Victoria. Tuna ziwa refu la Tanganyika. Tuna Tanzanite ambayo inapatikana Tanzania tu. Sasa hapo utasema kama tutashindwa kushinda, sitakuwa ni mchezo.
Kwa mantiki hiyo Mheshimiwa Heche, ni kwamba Taifa Stars kwenye haya mashindano ni kubwa na ni tajiri kuliko timu zote.
Nakwambiaje kuliko timu yoyote. Unakaona Karwanda.
Ndio.
Karwanda ni kadogo kwa Tanzania. Ni kama wanafunzi wa Kibaha, kashule kanani Karwanda. Tukifungwa na nchi kama Rwanda si aibu. Tufungwe kama na Wakenya kwa kipi? Yaani watu tufunge sababu anajua kile Kiingereza. Kwani utani sasa. Na Mungu alivyotubariki zaidi akatupatia mchanga kilomita kadhaa hapo Morogoro.
Sawa, Mheshimiwa Heche, kipindi chetu hichi kimezaminiwa na White Skim Wallput kutoka Magic Builder International. Nadhani sijui kama unawajua hawa watu.
Mimi kidogo niko busy kwenye mambo ya siasa, hata mpira nimeongelea tu kwa sababu tu umeniita, lakini mara nyingi wanapenda sana siasa. Mimi kwanza sijajenga, mimi wananchi kwanza wapate. Mimi hela zote nimeingiza kwenye chama.
Aha. Basi nikwambie kwamba Magic Builder International hawa ndio wadhamini wa kipindi cha One on One cha Wachafu TV. Hawa watu wanajihusisha na mambo ya white skim wallput ambayo wenyewe kazi yake ni una skim kabla ya kupaka rangi, Mheshimiwa Heche. Vile vile wana gypsum board ambayo gypsum hii imetengenezwa imara na madhubuti zaidi kwa sababu hata nyumba ipate moto masaa 6 gypsum ile haiwezi kushika moto. Nadhani hili nimekujuza.
Natamani hata hizo zingekuwa zatengenezwa Tanzania. Wenzetu China wametupita.
Hawa ni wazalendo wa Tanzania, sio wa China naozungumzia.
Hao ni Watanzania.
Hawa ni Watanzania, Mheshimiwa Heche. Ndio
Kumbe kuna Watanzania wachache wana akili.
maana kwanza tumeita Magic Builder International kwa sababu
Magic Builder.
sio builder, ni Magic Builder International.
Ndugu yangu, mbona umekomaa na ero na ara? Hiyo ndio elimu ambayo wakoloni walituachia. Wamekazana na ero na ara piga hatua.
Nilizani nikikukosoa utakosoleka Mheshimiwa.
Jamani, sasa yani ero na ara. Jamani, kwamba nikisema reta na reta ni tofauti. Reta na reta si sawa.